Zumaridi na wafuasi wake 93 wanakabiliwa na kesi tatu, namba 10, 11 na 12, zote za mwaka 2022, na katika kesi namba 10 ya usafirishaji haramu wa binadamu inamkabili Zumaridi peke yake, ambapo wakili wa serikali Emmanuel Luvinga amesema upelelezi wake bado haujakamilika na kuomba ipangiwe tarehe nyingine ya kusomwa. Wakili wa serikali Emmanuel Luvinga ameiambia mahakama hiyo kuwa kesi namba 11 na namba 12 ambazo zinamkabili Zumaridi na wafuasi wake, upelelezi wake umekamilika, lakini kutokana na hakimu anayesimamia kesi hizo kutokuwepo mahakamani, akaiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine atakapokuwepo hakimu huyo ili maelezo ya awali yasomwe. Kesi hiyo imeendeshwa na hakimu mkazi Stella Kiama wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ambapo imepangwa tena hadi tarehe 28 ya mwezi huu, huku washtakiwa ambao hawajadhaminiwa hadi sasa akiwemo na Zumaridi wakirudishwa rumande katika gereza kuu la Butimba na waliopo nje kwa dhamana wakitakiwa kuripoti mahakamani hapo siku ya tarehe 28 kesi hiyo itakapotajwa tena. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa utetezi Eric Muta akaeleza mwenendo wa kesi hiyo.
Kutokuwepo kwa hakimu athari yake ni shauri kuchelewa tu kumalizika, lakini wakati mwingine ni sababu ambazo hatuwezi kuzizuia. Na yeye ni binadamu, lakini vile vile ni mtumishi wa umma. Kuna majukumu mengine anaweza akawa amepangiwa nje ya taratibu za kimahakama, nje ya uendeshaji wa mashauri ambazo lazima azishughulikie. Kwa hiyo ni mara ya pili imeisha kutokana na hakimu kutokuwepo. Ni matumaini yetu sasa mara ya tatu hakimu atakuwepo na shauri litapata mwendelezo kwa hatua hizi ambazo zimefika.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa Sofia George wa EATV.